Elimu Profesa George Magoha amewaonya watu wakiwemo wakuu wa shule walio na nia ya kutekeleza wizi wa mitihani kuwa chuma chao ki motoni. Magoha aliyasema haya alipokuwa akikagua shughuli za matayarisho ya mitihani katika shule ya Chavakali.
Huku mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE ikibisha hodi kwa zaidi ya watahiniwa milioni 2 walio katika shule za msingi na zile za sekondari humu nchini, Waziri wa Elimu George Magoha ametangaza kuwa chuma cha wanaopanga kutekeleza wizi wa mitihani hiyo ki motoni. Akizungumza katika shule ya upili ya Chavakali iliyoko kaunti ya Vihiga, alikokuwa akikagua utayari wa mitihani hiyo ambayo inang'oa nanga mnamo tarehe 19 Machi kwa KCPE na tarehe 25 Machi kwa KCSE, Magoha amesema kuwa maafisa katika Wizara ya Elimu wako ange kukabili swala la wizi wa mitihani haswa katika maeneo ambako kero hilo limezagaa.
And I'm watching the area around Isebania again, that angle, that region that is notorious. Kisii, Isebania, Migori, we are watching you. And this time around, we are not going to play around with you. You should stop collecting money from anybody promising to provide exams which you are not going to provide.
Wakati huo huo, Magoha ametoa wito kwa watahiniwa kukaza kamba mbele ya mitihani ya kitaifa, huku akisema kuwa lengo la mtihani huo ni kutathmini kiwango cha elimu ambacho watahiniwa wamefikia haswa baada yao kulazimika kukaa nyumbani kwa zaidi ya miezi 9 kufuatia kuzuka kwa janga la COVID-19 mwaka jana.
There is no need for that anxiety. The examination is going to be carried remembering that quite a number of children stayed out of school for close to 9 months and they did not have support. Our gold standard is going to be the child in the slums who must be given his or her rights.
Na siku moja tu baada ya serikali kuzindua rasmi ratiba ya utoaji chanjo ya korona, ambapo wahudumu wa afya, maafisa wa usalama, walimu na watu wanaoishi na magonjwa mengine wameorodheshwa kama wa kwanza kupokea chanjo hiyo, Magoha amesema kuwa hamna pupa kwa walimu kuchanjwa hadi pale wahudumu wa afya watakapopokea chanjo hiyo.
Let all the healthcare workers be vaccinated first. Let them be vaccinated first. When you are now thinking of the second line of a group of people, then teachers can be put in there.
Kulingana na Magoha, kwa sasa maafisa wa elimu watazidi kuhakikisha kuwa kanuni za COVID-19 zinazingatiwa katika shule za humu nchini kuzuia mkurupuko wa ugonjwa huo miongoni mwa wanafunzi na walimu. David Muthoka, TV47.